Mtulivu, msome kwa hatua za mwisho. Achana na tabia mbaya, makando kando, masifa ya kijinga. Na niwaambieni, hata mimi huwa natamani nikutane na form wenzangu niliyohitimu nao, lakini haiwezekani. Niliyopo natamani wale waliosoma nao kutane nao wacheze kama mlivyocheza ninyi hapa, haiwezekani. Raha ya pekee ni kuhakikisha mnafaulu vizuri. Na hii ningeshauri wazazi siku nyingine, msiandae zawadi kubwa sana siku ya leo, kwa sababu unaweza kumwandalia mtu mwenye sifuri. Sasa ni vizuri kuandalia mtu mwenye wani na tu, baada ya matokeo ndio piga ile sherehe nyumbani. Alika watu, mwambie mwanangu amefaulu, mwanangu ameleta wani, mwanangu ameleta tu. Sasa mnashangilia, una uhakika unanunua na nini? Sana wale wanaonunua nani besho madishi wakati hajampa mimba mke wake, na hana uhakika kama atashika mimba. Tanzania wewe. Kama unafanya maangalizi unapoona katumbo kanasogea sogea. Sasa unafanya maangalizi hata tumbo halionekani. Ni matumizi mabaya ya fedha. Haya, lakini ndugu zanguni, jambo lingine ni waombe walimu muendelee kutoa huduma hii nzuri ambayo kwa kweli mnaitoa. Ni huduma ya Mungu. Endelee kufundisha kwa moyo. Mungu hajawahi bariki malalamiko. Wako watu wanafanya kazi nchi hii kwa masikitiko, muda wote analalamika, yeye mwenyewe anajilalamikia, anailalamikia serikali, anailalamikia jamii. Ndugu zangu, Mungu hajawahi bariki malalamiko popote duniani. Wachungaji wako hapa, wana wa Israeli walipata adhabu kubwa sana, ni kwa sababu ya manung'uniko. Walikuwa hawana moyo wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Hata ninyi walimu, fundisheni kwa moyo, furahia kazi yako. Mimi huwa napenda kujitolea mfano. Mimi ni afisa tarafa pekee ninayoipenda kazi yangu kuliko kazi nyingine yoyote. Na huwa nawaambia upele umekuta mkunaji. Yaani ushakuta kuna mtu ana upele hana kucha, kuna mtu ana kucha hana upele. Sasa mimi upele nao na kucha ninazo za kukunia. Yaani kazi imempata mtu kweli kweli. Afisa tarafa wewe. Yaani kuna jamaa ametongoza mke yeye mwenyewe, kaoa yeye mwenyewe, hajawahi kumpenda mke wake. Anamsemea majungu muda wote. Ndoa hiyo haina furaha ndugu zangu. Alienda kusomea uchungaji yeye mwenyewe, hakuna aliyemlazimisha, anasikitika muda wote, anahurumia waumini. Huji kubarikiwa na upeleki waumini wako kwa Mwenyezi Mungu. Mtu uliombea mwenyewe kuwa mwenyekiti wa kijiji, hakukubembeleza, ulienda mwenyewe kwa hiari, unajuta na kusikitika. Ni shida, ni matatizo. Na haya kufuatia ni shida ya afya ya akili. Ndugu zangu walimu, yaani hakuna aliyelazimisha mkasomea walimu, na mimi hakuna aliyelazimisha niwe afisa tarafa. Kwa hiyo kila mmoja kwenye kipande chake aipende kazi yake, na ukiipenda kazi yako, ziko faida kubwa. Ya kwanza, hutafanya kazi kwa stress. Ya pili, hutamchukia yule unayemhudumia.
Itatekelezwa. Na mmesema pia kuna changamoto ya viwanja, lakini taarifa tulionayo uwanja huu utahamishwa nyuma ya